Na Happiness, anasema kwamba wewe ndo mume wake.
Happiness umependwa na Kisima,
anasema kwamba wewe ndo mke wake. Kisima unapendwa na Happiness, anasema kwamba wewe ndo mume wake.
Oh, Happiness umepata mume leo,
anasema wewe ndo mke. Kisima unapendwa na Happiness, anasema kwamba wewe ndo mume wake.
Kama unavyoona wamama wale, kila mmoja amebeba kitu mkononi, wabutaga sunge, yani wanaenda kumsapoti
Happiness umependwa na Kisima,
anasema kwamba wewe ndo mke wake.
Ndohele.
Kisima unapendwa na Happiness, anasema kwamba wewe ndo mume wake.
Kwa kuna harusi kubwa,
Oh, Happiness umepata mume leo,
wanaenda kumsapoti Ndohele.
Anasema kwamba wewe ndo mke wake.
Kila mmoja amebeba kitu mkononi,
Hodi hodi bana botushi ya mwenda kulima.
kwa Kisukuma tunaita sunge,
Tuli hali na mhalo Juma Kasuka.
wanaenda kwenye harusi,
Mganga wa tiba za asili, ali na butonja bo ng'witunja okwe.
na wakifika wanapokelewa vizuri kama unavyoona.
Kisima Nyanda Majabala, msanii wa nyimbo za asili. Tuliho ishemeji akaya ng'wa mzee ong'wa Kasuka. Mizengo na shijiji abageni balale paba mala kushika. Kwinga kukaya ingwe.
Nenda. Oyo.
Ūnene hū mwenyekiti wa kamati ya shilīwa.
Mwenyekiti wa kamati ya sheria. Wetu ile kile na wakila walisa.
Īyo tūlībona nyama ūmo jilībegejiwa baba, nyama jilībejiwa kisoga abanhū biyandae dūhū kūlya.
Abantu baliza bingi kome ikini gese.
Tūlī na mabūlī na magoko, īng'ombe, kwahiyo ndūhū shida, bakūtosha dūhū abanhū Kūlya kūnoga baba, Chene nabo.
Kulya kunoga. Ndūhū shida. Kumbe mwenyekiti wa kamati ya sherehe anasema kulia kunoga, ile unakula mpaka unasasa, haina shida kwa jika.
Chene baba.
Abena baba banamhala, marafiki zake na Ndohele bigashaga lihamo balitūla stori.
Bogwe woneng'wa uje na hali naye ngoja.
Ayo no banagasi.
Mwisho.
Brian.
Mwisho uya
Banaka.
Uyo kumuka niyo. Kosha nina banamhala ngosha uya ubaba one na mjomba nubona nuhaka kwinga. Numjomba alafu uya ankulone nuya uyu na nuya uya none. Mwisho lulu.
Abwela Banaka.
Baba pangite. Banaka dusi.
Yani banaka tu.
Tuli hapo starehe boi pole pole.
Line nondo era tekekaga. Lima no pipa pipa makonya kigena ya.
Alafu kanina tawanja lulu ishida yoshika saa 9 tubeja matero matale.
Ulole sukuma.
Amatukio kale saa 9.
Ilo wape mama kinama pa kule mama ndege ya. Maana miaka ene tu tamanya.
Sita.
Story. Yani wene toka mjana panaka. Yani wene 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 panaka. Kama bebe ndo mwana.
Bikela baba. Baba. Imaka shina batega jita tuba.
Ni nyama yani ni check. Navokera nyama hano nani chukua kwenye nyama hapa.
Kale kimale nyama.
O chando da somba tare nabo.
Olukale kimale nyama.
Orugale mara nyama.
We kalucha lulu, ikalucha kino badikana.
Nikalo nyama.
Giko lulu. Ya. Ndo ya to sala kabisa tu viongozi na kwela ke.
Atamanila bapo ubutaji ubonzengo. Inyama yabaleheye.
Ise.
Ya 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 ba ya. Batampeleja nabo.
Magula kama.
Bende mwana ni ma.
Au muyaya.
Angu amba ile.
Moi.
Huyo anaitwa Mataro.
Apa dineno rombojo. Etoka paka ngalangadiso kasho.
Tunaona popona
Amevaa suti nyeusi hiyo kachukulia poa. Babu utumia akili.
Ingoma ini ya kwizukila ya kale, zilipendwa enzi hizo. Bebe shule ya ng'ombe nzunone, nzugu na nghuge mu kukwalakwala.
Obeja sana mwana Yesu. Nyinge. Kizamani, uje kuukwio na suti.
Ragere numnandiri. Enda. Makena. Kanoto jagama jema gare payo de.
Nibone. Abo ng'wana wakwe akatūlaga.
Tulile.
Aya, tūbinhe onyo pombe nalibofya. Aya, tūbalemeje ūlū īlī lūlū.
Yombenga. Mtamana ngene balile bane ma.
Malobo galobo.
Mtamana ngene balile bane ma.
Ni salo to salo tukulyaga abo tushuti. Eka naleka mukangwa.
Lya gine.
Wone mako wana.
Tumere benda ko.
Napenda kurudia tangazo hili ambalo nililitoa awali ya kwanza kabisa kwamba sherehe yetu inaanza saa 6:30 mchana. Hivyo basi hasa upande wa wahusika, wazazi wa pande zote mbili, kwa bwana harusi na kwa bibi harusi, lakini pia bibi harusi mwenyewe pamoja na bwana harusi. Niombe maandalizi yenu yakae vizuri. Inapofika saa 6:30 tunaanza sherehe rasmi. Hivyo basi, nisingependa nirudie hili tangazo kwa sababu ninapokuwa kwenye sherehe za mazingira kama haya ya vijijini huwa lipo sana. Muda tumefika wa kuanza matukio, halafu niambiwe bibi harusi yuko kule bado ndo amefatwa, bodaboda wameenda. Hapana, nisingependa hivyo. Niombe wasogee kwenye eneo la tukio. Inapofika saa 6:30 tunaanza shughuli rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Lakini pia upande wangu wa mkono huu hapa, upande huu pale juu wataketi mastetishoo wa kwetu. Hivyo basi, niombe lile eneo litatumika kwa matumizi hayo, na mkono wangu wa kushoto watakaa wazazi wa kwao na bwana harusi, na mkono wangu wa kulia hapa watakaa wazazi wa kwao na bibi harusi. Na wageni waalikwa, kama tangazo lilivyotolewa, Hapa katikati ni watu wenye kadi, ndiyo sehemu yao, lakini sehemu hii ni kwa ajili ya wageni, jopo zima la wageni kutoka upande wa bibi harusi, si ndio? Na upande huu ni upande wa wananzengo na watu wengine wote, na nipende kuwakaribisha wageni wote wa siku ya leo ndani ya ukumbi huu. Karibuni sana, tuenende pamoja.
Kata.
Ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi kwa mabwana, habarini za mchana. Nipende kusema sasa, kama nilivyotangulia kusema kwamba saa 6 tunaanza matukio yetu rasmi ndani ya ukumbi wetu wa siku ya leo. Bado nichukue nafasi ya kukaribisha sana. Kamati wanaendelea kusisitiza mambo muhimu sana ambayo yanapaswa kuzingatiwa siku ya leo. Hapa katikati hapa ni wageni wa kadi, na kama jinsi ambavyo ninaona wamekaa na wamependeza sana, wamevalia vizuri, hoja la kwenu kubwa sana. Lakini upande huu ni kwa ajili ya wageni, na hivyo basi niseme huduma ya chakula, wageni wanapokuja wakarimiwe sehemu nyingine humu ndani ya ukumbi, ili tuweze kuendelea na majukumu. Wageni wetu ni muhimu sana kuwakarimu, lazima wapate kwanza fungua kinywa, alafu wanaingia ndani ya ukumbi. Na baada ya hapo basi nichukue nafasi kumwandaa bwana harusi popote pale alipo. Baada ya dakika 10 zilizoko mbele yangu nitaenda kumuita ndani ya ukumbi kwa ajili ya kuanza matukio. Wakati huo wazazi niwape dakika 5 kuingia ndani ya ukumbi. Wakati huo tayari ninaona maleta wa upande wa bibi harusi tayari wameshafika. Ni nzuri na inapendeza. Niombe wazazi wa pande zote mbili wajiandae. Tutaanza na wazazi. Wazazi wa kwao na mwanaume, sehemu yao ya kuketi ni mahali hapa. Nitawaita kwa maana ya wazazi wote na familia kwa ujumla watasogea mahali hapa. Na baada ya hapo upande wa kwao na mwana wao, baada ya kwao na mwanamke sijaona mazingira yanakaa vizuri, lakini sehemu yao ni hii hapa. Niombe sehemu hiyo iandaliwe vizuri na kukaa katika hali ya attention zaidi ili tuweze kuanza matukio yetu. Studio, naomba nipeleke na huo wimbo. Studio, kuna watu hawaelewagi sana lugha. Sasa nyinyi mliokaa naomba muandae shilingi 1000 moja kila mmoja ili muendelee kukaa vizuri sana. Wala hamna kesi. Naomba tu mniandalie shilingi 1000 moja. Umepanda shilingi 1000 niandalie. Kama huna naomba uinuke tu uje ucheze. Kama huna njoo. Kama una 1000 naomba ukae. Niwape ningeomba wawili wasogee mahali hapa kwa ajili ya kunikamatia watu wazembe wa namna hii. Hey.
Nzuri sana, inapendeza. Unajua ni kwa nini mmeanza? Mmeanza kulasa wale mleba to. Yaani ukipata kwanza na ukubukongosha. Sasa upango tukafungulaga na nsengo. Upo na natela bama ina nsengo. Baadaye baba nsengo. Studio, ninaomba nikamatie wimbo wa wazee wa nzengo. Wache wacheyeke kidogo kidogo, maana hawa ndio sauti ya mwisho na ndio sauti ya mamlaka. Wakisema hapana hili kwenye nzengo, hapana. Upatani wa mbuli oli wa mbuli. Wabokita kwemera gudina awetu wa mbuli nzengo kwenda kuipata tuko tena mambo mingi. Studio, ninaomba mziki wazee wa nzengo wakati wanakuja. Twende.
Nzuri sana, inapendeza. Unajua ni kwa nini mmeanza? Mmeanza kulasa wale mleba to. Yaani ukipata kwanza na ukubukongosha. Sasa upango tukafungulaga na nsengo. Upo wana natela bama ina nsengo. Baadaye baba nsengo. Studio, ninaomba nikamatie wimbo wa wazee wa nzengo. Wache wacheyeke kidogo kidogo, maana hawa ndio sauti ya mwisho na ndio sauti ya mamlaka. Wakisema hapana hili kwenye nzengo, hapana. Upatani wa mbuli oli wa mbuli. Wabokita kwemera gudina awetu wa mbuli nzengo kwenda kuipata tuko tena mambo mingi. Studio, ninaomba mziki wazee wa nzengo wakati wanakuja. Twende.
Makofi na vigelegele kwa wababa hawa, makofi yawatoshe. Asante. Niombe kamati ya ulinzi na usalama hapa mbele, sitaki basi nione watoto wanakatisha katisha. Wakae watoto wetu vizuri na watapendeza sana. Baada ya hapo, kama nilivyosema, sasa ni wakati wa wazazi kuingia ukumbini. Tutaanza na wazazi wa bwana harusi popote pale walipo. Niombe sasa, watapigiwa mziki, watakuja kwenye sehemu yao ya kuja kuketi mahali hapa. Bado nafasi
Baba wake na waso
sana. Asante. Kwa hiyo hawa ni wazazi wake na bwana harusi. Hawa ni wazazi upande wa bwana harusi, tayari wamo ndani ya ukumbi wetu, na wakati huu basi ni wakati mzuri kwa ajili ya kuwaleta wazazi wa bibi harusi popote pale walipo. Ninaomba basi niwalete ukumbini wazazi wake na bibi harusi. Studio, ninaomba uniletee wazazi wa bibi harusi. Wimbo unaoenda kupigwa ni kwa ajili yako, pindi utakaposikia basi nitakuomba
Mbasha Studio.
Kisima the greatest singer wane.
uingie ukumbini, ni muda wako wa kuingia ukumbini. Studio, ninaomba uniletee bwana harusi. Baada tu ya bwana harusi kuingia ukumbini, bibi harusi anafuata.
Nabuka lugendo mpaganyamishega halina mala umatemba wana baiskeli lihama nonke ulusia mwana manyashinge nalilugula numba uhakika bebe Shilangela mwana bariki ukanibegeja mihayo misoga.
Hivyo basi naomba bibi harusi jiandae. Baada tu ya bwana harusi utakuwa ni wakati wako wa kuingia ndani ya ukumbi. Studio, ninaomba uniletee bwana harusi.
Shilangela mwana bariki ukanibegeja mihayo misoga. Yani ukunipendekeza nize kubafurahishe nyamishega. Hakika kupendekeza nize kubahoyishe nyamishega. Nalingwa Matemba mwana basikeli unamala lelo nalifungula numba shiloko mongo majabala. Nalingwa Matemba mwana basikeli unamala lelo nalifungula numba shiloko mongo majabala. Mayulusia shilela bapina iya mwana manya shinge mayu shibyala balengi oleho mingi mwavumiliana mpaka nonze mwazenga kano Mungu shikonga baluhi malezu nyinyamishega namala okoyakoya maisha kubangaiza bale nungikulu yani kwako tunduliza namala okoyakoya maisha kubangaiza naloko kukuhaya yani kwako tunduliza lelo wasaba Matemba le Mungu legagabulaga lelo wasaba Matemba le Mungu legagabulaga hakika ndefungula numba Nyamishega mwa Matemba hakika nalefungula numba Nyamishega mwa Matemba yani kama ndoto miaka ya numulu nitsukwa naihameke familia ya Namhala umatemba wana baskeli na gwandya numwitunjo ntale utandu Matemba lihama nushilangila Matemba na dungwe bumanya shinge Matemba lihama no Maria Matemba. Egela kibaba binumba tuifungule. Egela kibaba inumba tuifungule. Mukana Miluzi baba badole kumakole. Bukana mundu baba yona vigelegele. Bukana miluzi baba badole kumakole. Bebe Fatuma Matemba lihamo Eliza Matemba na Dongwe Stella Matemba lihamo no Mabula Shitinde umkurugenzi wise ongodigo mshikamano enyamishega henaha. Japo nalifungula numba ila nditamani na mikulo. Japo nalifungula numba ila nditamani na mikulo. Ulunagemo kwilalange jangika na yuta kagumila bulolo. Ulunagemo kwilalange jangika na yuta kagumila bulolo. Banu mule bingi bosana ulutuwalili na felo. Banu mwanizunguka kabingi ulutuwalili na felo. Kimba nite ginehe mwana Sofi.
Wasatari tuketa bila kusema kitu kipendeze. Naomba mpeleke bwana harusi wangu aende akaketi studio. Naomba mpeleke.
Familia ya mwana basikeli ya mwa Matemba abose na mugishe bababa na bananyamishega. Familia ya mwana basikeli ya mwa Matemba abose na mugishe bamayo na bananyamishega. Nabagisha bamamiye noshilangela Uzakaria manya shinge, Mwininga manya shinge, Sembe manya shinge, Yakobo manya shinge no Masamba manya shinge. Tuli pamoja sana wajomba.
Haya, asante. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, makofi mengi kwa bwana harusi. Nataka nisikie sauti yenu. Kama amependeza mseme amependeza, hajapendeza semeni hajapendeza. Jamani, amependeza hajapendeza? Eti kwa wababa wanasema hajapendeza, si ndio jamani? Baada ya hapo sasa ni wakati mzuri wa kumleta bwana bibi harusi ndani ya ukumbi. Ni wakati mzuri wa bibi harusi kuingia ndani ya ukumbi. Studio, ninaomba uniletee bibi harusi.
Wape watendee haki, ni siku ya umuhimu.
Wewe. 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 Dogo.